Anasema mtu akifunga anaruhusiwa kuoga maji mchana. Naitwa Saidi Tute, bingwa wa ramani, inapatikana Mbawala Juu, na watakia Ramadhan Karim.
Anaruhusiwa ili mradi maji yale hatakunywa.
Naam.
Kinachokatazwa ni kunywa maji, sio kuoga au kusukutua au, kwa sababu unapotawadha unasukutua. Kwa hiyo kwa nini usiruhusiwe kuoga? Nadhani watu wanafunga kwa misingi ya jadi. Mjue zamani sisi wakati tuko wadogo ulikuwa unaambiwa ukioga maji mchana umefungulia, kwa sababu inaonekana inafanywa swaumu ikutese wewe ndio uonekane umefunga.
Naam. Ndio.
Sasa yale ni mambo ya kutoelewa dini, na pengine dini watu walizipokea tu bila ya kuzisoma. Lakini sasa hivi alhamdulillah, hata nasikia hapa Mtwara kila siku kuna misikiti inatoa saa ngapi ile, saa 10
Baada ya sala ya alasiri.
kabla wakati wa alfajiri ule wakati wa daku.
Kabla ya alfajiri, naam, naam.
Kuna msikiti tangu jana juzi nasikia msikiti unatangaza kwamba saa 10 sasa na dakika fulani, huu ni wakati wa kufuturu. Ilikuwa saa 10 sio dakika 28 yule shekhe ni wakati wa kula daku.
Wakati wa kula daku anasema
Sasa ile ni safi kabisa. Lakini zamani watu walikuwa wanakula daku saa 4, saa 5, na wapo watu mpaka leo. Leo kijana mmoja alikuja ananilalamikia hapa, anasema bwana, kule nyumbani tunakula daku saa 6 tu. Nikamwambia huo sio Uislamu. Anasema wazee wanaona shida kuamka usiku. Nikamwambia hapana, wewe waambie kwanza unamtesa huyu kijana mwenyewe, umri wake wala sio haujafikia wa kufunga, ni katika vijana tu wanaojifundisha kufunga.
Ndio, ndio.
Sasa unamlisha huyu daku ya saa 6, unataka kumuua huyu mtoto? Unataka kufanya watoto wawe waongo. Sasa anatangaza huko anafunga, afa aenda kula huko pembeni. Wewe kama wewe mzee unaona shida kuipata thawabu hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa Hadithul Qudus, ambapo Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakuna kitu ninaowapenda katika waja wangu isipokuwa wale ambao wahi kufuturu na wanachelewa kula daku.
Wana naam, naam, naam. Kula daku.
Hawa ndio watu wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unakaa unaona shida, yani maana unaona shida hata kuamka sana alfajiri, sasa hata tahajjud uswali wewe. Kwa hiyo kama mtu unajiona wewe una shida hiyo, usiambukize na wanao na familia yako. Wewe kula daku yako hiyo ya Kiyahudi, waache wanaotaka kula daku yao ya Kiislamu waamke usiku wale daku na wafunge kwa usalama, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anawatakieni mambo mepesi. Tena aya hiyo imekuja kwenye habari hiyo hiyo ya swaumu kwamba anakutakieni mambo mepesi, hawatakii mazito mazito.
Ya saumu, naam.
Kwa hiyo nadhani hiyo ieleweke na watu wasipuuze habari ya kula daku, kwa sababu ni sehemu ya nguzo kuu kabisa za swaumu ya Ramadhani.